Baada ya shukrani zote hizi, niende kwenye mambo muhimu na mahususi. Mwitikio huu ulioko hapa sio mwitikio wa kusikiliza porojo. Kagera ni mkoa wenye wasomi wengi. Huwezi kukutana na wasomi ukaanza kupiga porojo. Lakini la pili, Dr. Samia hakunipa jukumu la kuwa mpiga porojo. Amenipa jukumu la kuwa msemaji wa chama tawala, chama kikongwe bara la Afrika, chama kikubwa duniani, kikiwa chama cha pili kikifuatiwa na chama cha kwanza cha ndugu zetu wa China. Si sehemu ya kupiga porojo. Lakini la tatu, maisha yangu yote yako kwenye misingi ya ukweli, na naamini wana Kagera wangependa kusikia ukweli. Lakini zaidi ya yote, nilichagua kuanzia Kagera ikiwa ni sehemu ya kuwashukuru wazazi wangu wa kanda ya Ziwa. Hata kama ningekuwa mahiri vipi jukwani, kama sina baraka ya wazazi nisingepata nafasi hii. Ndugu zangu, nafasi hii nimepiga 5 bila. Samia oye! Hebu wanaompenda Dr. Samia Suluhu Hassan waninyoshe mikono hivi. Tumpelekee salamu za upendo Dr. Samia ya kwamba Kagera inakupenda, Kagera inakukubali na Kagera iko pamoja na wewe. Naomba makofi na shangwe nyingi kwa Dr. Samia. Kuna watu hawajaona upande wa pili. Hebu nyosheni tena mikono wana Kagera. Samia oye! Namuona mwenye drone ana wivu, akiona mikono inanyoshwa anapeleka drone mbali ili ni wivu tu, lakini mnaweza mkawa nao humu humu ndani watu wa kule, si ndio? Hebu tena mitano mingine kwa Dr. Samia kupitia mikono yetu, tunyoshe mikono hivi. Samia oye! Namshukuru, na ndio maana nawashukuru nyinyi kwa maombi na dua zenu kunipa nafasi ya kuwa katika nafasi muhimu, na nasema kwamba tumepiga 5 bila. Uteuzi wake mmoja umenipa nafasi ya kuwa mjumbe wa secretariat chini ya Comrade Chongolo ambaye ndio mwenyekiti wetu, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Uteuzi wake umenipa nafasi ya kuwa mjumbe wa kamati kuu. Kamati kuu. Uteuzi wake umenipa nafasi ya kuwa mjumbe wa halmashauri kuu. Uteuzi wake umenipa nafasi ya kuwa mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa. Alafu akafunga kazi kunifanya kuwa kioo na taswira na kauli ya chama CCM oye. Kwa hiyo tumewagonga 5. Kwa hiyo ukikutana na mtu wa taarifa yoyote yule aliyejiunga kwenye vile vyama, mwambie mmepigwa 5 bila na Makonda. Waambie Samia kawapiga 5 na mechi ishaisha. Wamtafute refa, wamtafute nani, mechi isha. Kama namuona kakaangu Mbowe macho anavyomtoka. Mzee, umepigwa na Dr. Samia 5. Zitto Kabwe, Dr. Samia kakupiga 5. Lipumba 5. Mbatia 5. Wale wengine hata siwajui majina yao. Na wenyewe 5. Na mechi ishaisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa yapo mambo.
yanayotupa uhalali wa kuwa chama tawala, yanayoweza kutupa uhalali wa kuendelea kuwa chama tawala, yanayoweza kutupa uhalali wa kuendelea kurithisha watoto wetu kama nasi tulivyolisi kwa waasisi wetu Abeid Amani Karume na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nianze na mambo leo, sina mambo mengi, nitapiga mambo 7 tu, ili kila siku unachukua moja unaweka, moja unaweka, ikimalizika wiki umefunga wiki. La kwanza, chama hiki ndio chama bora kwa sababu kubwa tatu. Ni chama kinachokubali kujikosoa, ni chama kinachokubali kujisahihisha, na ni chama kinachokubali kubadilika kulingana na mazingira. Vyama vingine havina uwezo wa kujikosoa, ukikosoa unafukuzwa. Havina uwezo wa kubadilika kulingana na mazingira, ndio maana walianza vijana mpaka wamezeeka bado wao. Lakini zaidi ya yote, hata uwezo wa kutekeleza wanachokiahidi hawana. Kwa chama hiki ningewasihi wana Kagera na Watanzania wote wanaotufuatilia kupitia vyombo vyetu vya habari ya kwamba ndio chama bora chenye misingi imara, chenye dira na ideology sahihi, na ambacho kupitia chama hiki taifa letu limeendelea kuwa kinara wa amani, si tu Afrika, duniani. Tumeona nchi nyingi zinapitia changamoto kubwa, lakini misingi ya chama hiki iliyojengwa katika udugu inatufanya sisi tuendelee kuwa wamoja kama taifa. Kwa mtaji wa kwanza wa CCM ni amani. Nyie mnaona yanayoendelea katika nchi mbalimbali duniani. Mmeona kilichotokea Urusi na Ukraine. Mnaelewa kinachotokea sasa hivi kwa ndugu zetu Israeli. Mambo magumu, maisha magumu. Hata kama wangejenga miradi gani, lakini wanashindwa kuishi kwa sababu ya amani. Kwa CCM katika misingi yake na ahadi za mwanachama wa Chama cha Mapinduzi imekuwa chachu na msingi wa kuhakikisha amani kipaumbele katika taifa letu. Jambo la pili ambalo ningewasihi wananchi wote, umefika wakati mwafaka wa kumuunga mkono Dr. Samia. Mwenyekiti wetu wa chama taifa ana sifa nyingi sana, lakini naomba niseme sifa zake tatu. Sifa yake ya kwanza ni mwanamke aliyepitia wakati mgumu na kuonyesha uongozi shupavu wakati wa kupokea madaraka baada ya kifo cha mpendwa wetu Dr. Magufuli. Alisimama imara, ni kwa jaribio gumu na zito. Alikuwa anafuta machozi huku anaikumbuka sauti ya Dr. Magufuli ya kwamba taifa hili la kwetu na lazima tusimame imara, na ndio maana tuko salama. Nchi zingine wasingeweza, na mifano ipo. Kwa sifa yake ya kusimama madhubuti bila kuwa na mwanamke mwingine aliyemtangulia, akiwa yeye ndio mwongoza njia, hakika hatuna budi kumuunga mkono. Sifa yake ya pili ni mwanamama msikivu. Msikivu sana. Msikivu mno. Na watu hawaelewi, wanafikiri ni msikivu tu kwa sababu ni mwanamama, lakini anaona mbali. Na ndio maana anafanya mambo yake bila papara. Kwa ni muhimu sana kwa nafasi ya uongozi wa nchi, tunapompata mwanamama mtulivu, msikivu na mpole, akiwa mnyenyekevu, huyo ni wa kumuunga mkono. Sifa yake ya tatu, Dr. Samia Suluhu Hassan ni rais asiyekuwa na kundi. Na hili wana CCM mlisikie. Dr. Samia ni rais asiyekuwa na kundi.
Ni mwenyekiti wa chama asiyetokana na kundi lolote. Kumekuwepo kasumba ya kujinasibisha ya watu kusema sisi ni wa Samia, sisi ni wa fulani. Msemaji wa chama anasema Dr. Samia ni wa chama. Na kwa sifa yake hiyo, kila rais na mwenyekiti wa chama aliyefanya kazi katika nchi hii akamaliza muda wake, watu waliofanya nao kazi Dr. Samia hajawaacha. Mtu anaweza kusema tu hana kundi alafu kumbe maneno porojo. Hapana. Mimi ni zao la Dr. Magufuli, lakini Dr. Samia kachukua kaweka msemaji wa chama. Wako zao la Dr. Kikwete, wako ndani ya CCM. Wako zao la mzee wetu Mwinyi, wako ndani ya uongozi. Wako zao la Mkapa, wako ndani ya uongozi. Tafasiri yake Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, kundi lake ni Chama cha Mapinduzi. Anamchukua mtu yoyote mwenye uwezo kujenga chama. Kwa asiwepo mtu akapita huku kanda ya ziwa akasema oh, sisi tunabaguliwa, sisi tumesahaulika. Akisema hivyo mwambie mbona Makonda yumo. CCM oye! Akisema hivyo mwambie mbona wakina fulani wamo, wako wengi tu. Kwa tabia ya kubaguana, wengine wanaweza kusema Byabata huyu mbunge wa hapa sio wa kwetu. Ndio mbunge wenu. Zimekuwepo shoti nyingi sana na ajali ambazo hazina kichwa wala miguu. Eti huyu hey, ukimunga mkono huyu, huyu ni wa fulani. Hata mimi pale kwangu napokea vimemo, katibu itikadi na uenezi, hey, usikubali kuwa na fulani, huyo ni wa fulani. Kwa sababu wakianza kuwatengenezea makundi viongozi wa kitaifa, watakuja kwa makamu mwenyekiti kusema huyu ni wa fulani, watakuja kwa katibu mkuu Comrade Chongolo kusema huyu ni wa fulani, wataenda kwa wakuu wa idara, wataenda, itafika kipindi wa fulani, wa fulani, wa fulani, wa fulani. Kwani hao watu wanaumba? Hapa akipatikana mtu mwenye kuleta maendeleo, unasikia huyu wa Kakasheki. CCM oye! Sasa hivi mmeanza kunielewa eh? Akitokea mtu unajua Byabata hajatokana na sisi, kwanza alikuwa wanne. Huyo ndio chama kilimpitisha. CCM oye! Kwa hiyo ajenda yangu ya pili, tunaye Dr. Samia, mwenyekiti wa chama, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, asiyetokana na kundi lolote. Kundi lake ni Chama cha Mapinduzi. Sasa asiwepo waziri, asiwepo mwenyekiti wa mkoa, asiwepo mneki, asiwepo mbunge, asiwepo mtendaji wa kata anayeanza kubagua watu kwa makundi. La hasha, hiyo sio dhamira ya Dr. Samia. Sasa watu wasema, oh, unajua haya mambo, unajua hakuto. Mimi ndiye msemaji wa chama na hiyo ndio kauli ya chama. Jambo la pili, nimesikia hapa na nimefarijika sana mzee wangu na mwenyekiti wetu kwa namna anavyounganisha chama katika mkoa wetu wa Kagera. Huyu mzee ana historia ndefu.
Na wamefanya kazi katika nchi hii. Sasa kuna jambo lilitokea hapa, watu wakaanza kutengeneza shoti. Leo nimemwambia jukumu lake ni kukijenga chama katika mkoa wa Kagera. Na mimi usemaji huu nimepewa kwa niaba ya kanda yote ya Ziwa. Kwa hiyo mkiwa kwenye magrupu ya WhatsApp, mkiwa jamii, mkiwa kwenye redio, mjue mmepewa jukumu la kuwa wasemaji wa Chama cha Mapinduzi. Kazi yetu ni kukijenga chama. Kama kuna mapungufu, tunazo kanuni zetu na vikao vyetu vya kuchukua hatua, lakini huku nje ni kujenga CCM. Mzee Kalamage anao kazi. Na mimi niwaombe wana Kagera, niwaombe wana Bukoba, watu wote kama ni Biharamulo, Muleba, Kyerwa, Mishenyi, kokote kule, tumuunge mkono mwenyekiti wetu. Na mheshimiwa mwenyekiti wa chama mkoa, serikali yote ya mkoa huu wa Kagera iko chini yako. Na dhima yetu kama chama, tunataka kurudisha heshima ya chama kwa wanachama. Mwenyekiti alichoniambia nenda kaseme, lakini moja ya kazi alionipa ni kuwarudishia mamlaka yenu wanachama wa Chama cha Mapinduzi wa kuisimamia serikali, kuanzia kwenye serikali ya mitaa, kata, wilaya, mkoa mpaka taifa. Kwa na sisi mtembeeni kifua mbele. Tunataka hao watendaji wa serikali wapige mzigo kweli kweli. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo mwenyekiti wa mkoa, likiharibika jambo hapa kwenye mkoa na wewe hujachukua hatua, maana yake sisi tulioko katika ngazi ya taifa, kamati kuu, tutakujadili kwa nini mwenyekiti wa mkoa ameshindwa kuchukua hatua. Mkoa huu uko chini yako. Na 2025 kuanzia 2024 kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa tutakuja kwako, wewe ndio utatuongoza njia. Na kwenye gari la mheshimiwa mwenyekiti atakuwepo wewe ukimnongoneza. Kwa kabla ya mambo kuharibika, uharibikio wao wanaotaka kuharibu mambo ya CCM. Sasa mimi nikuonyeshe mfano namna kazi inavyofanyika. Mko tayari? Kagera mko tayari? Kwa kuonyesha mfano kwamba hiki ndio chama kinachotawala. Hapa nimeambiwa mna kero. Kumekuwa na ujenzi wa soko usiokamilika. Kweli sio kweli? Wangapi wanataka soko lijengwe la kisasa jipya? La pili, ndugu zangu wote mnajua kumekuwa na changamoto ya mto Kanoni. Wangapi mnaojua huo mto? La tatu, kweli Bukoba hii na Kagera hii haina stendi ya maana. CCM oye! Sasa mwenyekiti wa mkoa aona mambo yanavyokwenda. Mimi huku porojo sijui. Yuko kijana waziri wa TAMISEMI Comrade Mchengerwa. Kama uko kwenye chombo cha habari nisikilize. Nakupa miezi mitatu. Huo umekanyaga Kagera, nataka kuona mpango wa ujenzi wa soko. Tafuta pesa kokote kule soko lijengwe. Waziri wa TAMISEMI Mchengerwa, maagizo ya chama, nakupa miezi mitatu. Ninataka kuona stendi inajengwa Kagera. Hiki sio chama cha porojo. Hebu nileteni simu yangu. Ngoja nipigie simu hapa hapa.
CCM oye! CCM oye! Simu yake inaendelea kuita hapa, lakini uzuri tuna vyombo vya habari, akishika simu tunamaliza live. La tano, wakati simu inaendelea kuita, hatupotezi muda, zege hailali hapa. Haya, nimempata Mheshimiwa Waziri.
Ndio. Ndio Mheshimiwa Katibu Mwenezi wa Chama cha Mapinduzi.
Naitwa Paul Makonda, katibu wa Itikadi na Uenezi Taifa.
Nimekupata vizuri kabisa. Habari za wapi Kagera?
Niko Kagera na wananchi wanakusikia.
Ndio.
Nimetoa maelekezo ya chama kwako.
Ndio.
Nimekupa miezi mitatu uje Kagera. Leo tarehe ngapi leo?
Ndio. Leo tarehe 9.
Leo tarehe 9. Una miezi mitatu ya kutekeleza agizo la chama. Tunataka Kagera tuwe na stendi, Kagera tuwe na soko, na Kagera tuweze kujenga kingo za mto Kanoni.
Ndio. Ndio. Nikushukuru sana katibu mwenezi wa chama chetu cha Mapinduzi.
Sasa wananchi wako tayari kukusikiliza pokeo lako la agizo la chama na utekelezaji wake.
Niseme tu kwamba kwanza nikushukuru sana kwa maelekezo ya chama ambayo sisi kama ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa tumeyapokea, na lazima nikiri kwamba maelekezo hayo ya chama yanayotolewa ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi na ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais mwenyewe kwa ahadi zake mwenyewe wakati alipokuja mkoa wa Kagera.
Ndio.
Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tumepokea maelekezo hayo,
Ndio.
tutatuma wataalamu wetu
Ndio.
na niwaahidi wananchi wa Kagera kwamba tutatekeleza maelekezo ya chama kama ulivyoelekeza na kama ambavyo Mheshimiwa Rais amewaahidi wananchi wa Kagera. Na lingine,
Ndio, ndio.
naomba nikuthibitishie katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi kwamba maelekezo yako ya kunitaka nije huko kabla ya miezi mitatu, naomba nikuthibitishie kabla ya kumalizika kwa mwezi Disemba nitakuwa mkoa wa Kagera, nitakuja kuthibitisha mwenyewe haya yote ambayo nimeyasema, nitazungumza na wananchi, nitakagua miradi ya maendeleo pamoja na ukaguzi wa maeneo ambayo tutakwenda kujenga stendi ya kisasa pamoja na soko la kisasa kabisa katika mkoa wa Kagera.
Ndio. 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 Ndio, ndio. Ndio. Mchengerwa oye! Dr. Samia oye! Hii ndiyo CCM.
Oye! Nakushukuru sana katibu mwenezi, na tuko tayari kwa maelekezo yoyote ya ziada ambayo chama kitatupatia serikali, na sisi kama serikali tuko makini kuhakikisha kwamba tumeyatekeleza. Nitoe wito kwa wananchi wa Kagera kuendelea kuunga mkono Chama cha Mapinduzi na serikali inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, na tuko tayari kuwatumikia. Kwa hiyo waendelee kuwa na imani kwamba soko la alilopo ambalo tunategemea kulijenga hapo Bukoba mjini tutakwenda kulijenga katika viwango vya kisasa kabisa pamoja na stendi.
Ndio. Safi. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri, endelea na majukumu yako, na bahati nzuri umesema mwenyewe, maana yake kama ni Disemba utakuja kabla ya miezi mitatu kuisha.
Nikushukuru.
Hongera, tunataka makada kama nyinyi, mawaziri kama nyinyi, askari wa mwamvuli wa Dr. Samia katika utekelezaji wa ilani. Asante sana.
Nakushukuru sana, asante sana.
Asante. CCM oye! Hiyo ndio CCM. Na huyo ndio rais wetu na mwenyekiti wetu anavyoweka askari wa mwamvuli. Mwenyekiti wa chama mkoa, nikupe mfano mwingine. Unataka mwingine? Mwingine. Nimesikia kilio na malalamiko ya wananchi wa Bukoba, lakini hasa ndugu zetu walioko mipakani juu ya swala la NIDA. NIDA imekuwa ni changamoto na wananchi wana tatizo, wanataabika, wengine wananyanyasika, wengine wanaonekana kama sio wazawa, kumbe ni Watanzania. Mneki, hebu nitafutie waziri wa mambo ya ndani Masauni.
Zege hailali hapa. Vijana sema, vijana sema, sisi vijana, oh sisi vijana. Samia sema, Samia sema, sisi wana Geita hatuogopi mapambano, sisi wana Kagera. Mheshimiwa Waziri,
Nakusikia mheshimiwa.
Hapa huko
Nilikuwa bungeni, nimetoka nje. Nilikuwa bungeni, ilibidi nitoke nje.
Ulikuwa bungeni ilibidi utoke nje.
Nimeshatoka.
Mwaka huu.
Ndio.
Dr. Samia oye!
Oye!
Waziri wa mambo ya ndani alikuwa bungeni, kaona simu ya mwenezi taifa katoka. Tunataka chama hiki kiheshimike, na unapopata vijana mawaziri hawa wanakiheshimu chama, unapata faraja. Sasa kwa sababu umetoka bungeni na sisi hatutaki kuharibu utaratibu wa bunge, naomba kauli yako juu ya wananchi walioko katika mipaka ya mkoa wa Kagera wanaoteseka na NIDA. Hatua zipi mmechukua kama wizara kuhakikisha wananchi wa mkoa wa Kagera na wilaya zake wanapata vitambulisho vya NIDA, wanaishi katika nchi yao na kuendelea kumwombea Dr. Samia mwenyekiti wetu wa chama maisha mema na utawala bora, kwa kuwa wao nao pia wana amani. Naomba kauli yako.
Asante sana, asante Mwenezi. Nakushukuru kwanza kwa kunipigia simu kutoka ufafanuzi. Kimsingi kwanza wananchi naomba wafahamu kwamba tatizo la changamoto la vitambulisho vya NIDA Mama Samia amelimaliza. Tatizo kubwa ilikuwa ni mambo mawili.
Ndio.
La kwanza ilikuwa hatujamlipa mkandarasi ambaye ndiye aliyo contract ya kuzalisha kadi za vitambulisho.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hiyo kazi hiyo mama ameifanya na imeshakamilika.
Ndio.
Jambo la pili ilikuwa ni kulipa fedha kwa ajili ya kununua kadi ghafi.
Ndio.
Mara zile kadi za tunabidi tuzinunue kutoka, zitengenezwe nje ya nchi.
Ndio.
Bado hatujakuwa na teknolojia ya kuzitengeneza hapa nyumbani.
Ndio.
Kwa hiyo katika bajeti ya mwaka huu ambao tunamaliza nao, sorry, huu uliopita, zilitengwa shilingi bilioni 42.5 na Mama Samia amezitoa zote na zote tumeshalipa.
Ndio. Bilioni
Na kadi hizo bilioni 42.5.
Bilioni 42.5.
Na zote zimeshalipwa.
Ndio.
Kwa hiyo hivi tunavyozungumza mpaka takwimu za leo,
Ndio.
tayari kadi ambazo zimeingia nchini ni kama milioni 5.
Ndio. Ndio.
Na kwa maana hiyo tuna jumla ya Watanzania milioni 16 na kitu.
Ndio.
Ambao tayari sasa hivi wana kadi.
Safi.
Kati ya Watanzania milioni 22 ambao wana zile namba za utambulisho.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa kuna watu ambao walikuwa na namba za utambulisho lakini hawana kadi.
Ndio. Sawa.
Mama Samia amelimaliza tatizo hilo, na tutakapofika mwezi wa 12
Ndio. Ndio.
tunakwenda kuhakikisha kwamba kadi zote zimeshakuja nchini na watoto wamepata.
Ndio.
Na hivi juzi mimi binafsi nilifanya zoezi la ugawaji wa kadi kwa mpigo kwa mkoa wa Mara.
Ndio. Ndio.
Nilianza na tumesema mikakati yetu tunaanza mikoa ya mpakani.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo tumeanza Mara, alafu tunakuja Kagera karibuni.
Ndio.
Kwa hiyo wananchi wa Kagera watapata kadi zao wote waliokuwa na namba za utambulisho wote katika muda mfupi unaokuja, kwa sababu kadi hizo zimeshaingia nchini.
Ndio.
Hilo la kwanza.
Safi kabisa. Ndio.
Lakini la pili ni kwamba unapokuwa na namba ya utambulisho, tumeshaelekeza taasisi zote za umma na binafsi kutozuia wananchi kupata huduma zao, kwa mfano huduma za TASAF, huduma za bima, huduma za elimu, za mikopo elimu ya juu, kwa sababu kutokuwa na kadi si makosa yao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hawastahili kuzuiwa kupata huduma, wapewe huduma kwa kutumia nambari za utambulisho.
Sawa.
La tatu, La tatu.
Ndio.
La tatu, kumekuwa kuna malalamiko baadhi ya wananchi ambao wanaishi mipakani
Ndio.
na watu wa vyombo vya usalama kwa kushirikiana na NIDA wanasema wakati mwingine inakuwa tabu kutokana na mwingiliano wa wananchi wa nchi za jirani kulimaliza zoezi kwa haraka, kwa sababu wanahofia wasije wakawa watu ambao si raia kadi zenye utambulisho wa uraia, na wakati mwingine ikasababisha hatari za kiusalama katika nchi yetu.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo wananchi wa mipakani wamekuwa wakipata shida kwa kucheleweshwa kupata huduma ikiwemo kuhakikiwa.
Ndio.
Jambo hili tumetolea maelekezo mahususi kwamba ni kweli tunahitaji kuangalia usalama wa nchi yetu, ni jambo la muhimu, tunafanya hiyo kazi, lakini kazi hiyo lazima ifanywe kwa haraka.
Ndio. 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 Sawa.
Kuzaliwa mpakani sio kosa.
Ndio.
Wakati mwingine mtu anaweza kuwa amezaliwa mpakani akahukumiwa tu kwa sababu kuna watu wengine wanafanya vitendo wa nchi jirani ambao sio sawa. Lazima hiyo sio kosa lake, yeye ni raia ambaye ana haki kama raia mwingine wa sehemu yote. Kwa hiyo kuhakikisha tunaharakisha zoezi lile ili wenye haki zao za kupata zile kadi na utambuzi waweze kupata haraka. Jambo hilo tumelifanya kwa kuweka mikakati mahususi ikiwemo kwanza, hivi karibuni tumepata ajira ya vijana ambao wameingia NIDA.
Ndio. Ndio.
Tumehakikisha kipaumbele cha kwanza tunapeleka kwenye mikoa iliyoko mipakani, pamoja na kuimarisha mazingira na vitendea kazi kwa ajili ya kufanya shughuli hiyo. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi kwamba Mama Samia Suluhu Hassan amesikia kilio chao katika maeneo yote matatu na tumeshapatia ufumbuzi. Katibu mkuu mwenezi, katibu mwenezi wa chama ndugu yangu Makonda, mimi nakushukuru sana na nakupongeza pamoja na timu ya Chama cha Mapinduzi mlioko hapo huko.
Ndio. Ndio, ndio.
Mnafanya kazi nzuri ya kuwasikiliza wananchi, na sisi kama serikali ya Chama cha Mapinduzi
Shukrani sana. Ndio.
ambao nyinyi ndio mlioilani serikali hii kwa kufuata ilani ya Chama cha Mapinduzi, tunafarijika sana tukiona tuna viongozi kama nyinyi ambao mnakuwa karibu wananchi kusikiliza kero zao, na sisi wakati wote tuko tayari kuweza kutoa maelekezo, kupokea maelekezo na kutoa ufafanuzi wa jambo lolote linalohusu katika wizara zetu.
Ndio. Ndio.
Nakushukuru sana.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani. Basi rejea bungeni, Mheshimiwa Spika asije akakupiga adhabu, lakini kazi hii na uhakika unaiweza, na hakikisha wananchi wa mipakani kama ulivyoweka kipaumbele wanapata huduma ya kwanza, lakini la pili kutimiza yale ambayo chama kimeelekeza kama ambavyo umekiri.
Asante sana. Ndio.
Tunakupongeza na kukushukuru, tuko pamoja na wewe.
Asante sana.
CCM oye! Dr. Samia oye! Tumepata ufafanuzi wa bajeti iliyotengwa na Dr. Samia ameshaitoa kuhakikisha vitambulisho vya NIDA vinapatikana, na tumemsikia Mheshimiwa Waziri Masauni ameanza katika mkoa wa Mara, katika mikoa ya mipakani, manake atakuja Kagera, na ametuhakikishia kwamba mpaka mwisho wa mwezi wa 12 vitambulisho vyote vya NIDA vitakuwepo wapi? Tanzania. Na wale wote walio na namba watapata, na wale ambao bado hawajaingia kwenye kusajiliwa hatua zitaendelea. CCM oye! Dr. Samia oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, nimekupa mifano miwili. Hao kwa mimi nahangaika na taifa, ni jukumu langu. Matarajio yangu huku kwenye mikoa na kwenye wilaya, wananchi hawa walioko hapa na walioko majumbani wanatufuatilia kwa vyombo vyetu vya habari vilivyoamua kutuunga mkono, wanataka majibu ya changamoto zao. Hapa tuna ujenzi wa bandari. Iko bandari ya mjini na Kemondo. Ya mjini inatusaidia abiria, lakini ya Kemondo inabeba uchumi. Mneki mtafute Waziri Mbarawa. CCM oye! Wakati Waziri Mbarawa anatafutwa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, umefanya kazi nzuri sana. Na kuachia kazi moja. Chama kinataka kuwaona wamachinga wana soko lao.
Najua Kagera kuna changamoto ya maeneo, lakini kwa umahiri wa mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya wa hapa mjini, mkikaa pamoja na uongozi wa machinga, nayo matumaini ya kwamba mtapata jibu sahihi. Tunaelewana wananchi wa Kagera? Haya. Ndugu zangu wa bodaboda mpo? Bodaboda mpo? RTO yuko wapi? Mkuu wa trafiki wa mkoa. Haya, pambana mtafute. Jamani, mmechoka? Mmechoka eti? Au tuache kuongea? Kagera oye! Nilisema mwanzoni wamepigwa 5. Sasa wao wakija hapa wanaanza tu kusema, oh, unajua Makonda mnene sana. Oh, unajua Makonda, Tunataka watu wanaotatua matatizo ya watu. Hatuwezi kuwa na chama ambacho hakina majibu na chenyewe kinatoa historia, alafu mwisho wa siku nini? Mpigie. Na imani na Samia, na imani na Samia, Samia kweli kweli, Samia kweli kweli, na imani na Samia, na imani na Chongolo. Chongolo kweli kweli, Chongolo kweli kweli. Wanachama wa CCM, ninaomba mkuu wetu wa idara ya organization ndugu yangu Comrade Gavu, chini ya mwenyekiti wetu wa secretariat Comrade Daniel Chongolo, na sisi tumejipa muda kuhakikisha kwamba ifikapo Februari mwaka 2024 wanachama wote wa CCM wanaanza kusajiliwa kwa kadi za kielektroniki. Tunataka chama hiki kishike dola barabara na kiwe chama madhubuti kinachoweza kuisimamia serikali, na kwa sababu hiyo wanachama wake lazima walinge na kadi za kielektroniki. Lakini kama haitoshi, mwenyekiti wa chama taifa Dr. Samia amenipa bendera za chama za nchi nzima. Bendera hizi zitagawanywa kwenye ngazi ya wilaya, lakini tunataka kila mjumbe wa shina kwenye shina pale bendera ipepee ya Chama cha Mapinduzi. Sasa makatibu wa wilaya, hivi ninavyoongea bendera zinatoka Iringa, zingewahi ningezigawia hapa, lakini bendera tutazigawia Mwanza. Makatibu wote wa kanda ya Ziwa watapokea bendera za kuanzia 200 200 kwa wilaya zote za kanda ya Ziwa. Na bendera hizo makamisa Wanapaswa kuhakikisha zinapepea. Hakuna mtu kuchukua bendera kuweka nyumbani kwake. Bendera hii sio shuka, ni alama ya uhai wa Chama cha Mapinduzi. Tunataka chama hiki kila mtu anapopita aseme naam, nimeiona CCM yenye kijani ikiashiria baraka na uoto asili, jembe na nyundo ikiwakilisha wakulima na wafanyakazi. Lakini la tatu ni wasii viongozi katika ngazi ya mashina na matawi, tuendelee kufanya vikao vyetu vya kikanuni ili kuimarisha uhai wa chama chetu. Timu yetu inaongozwa na Chongolo, katibu mkuu wetu. Tumejipanga barabara kuhakikisha kwamba chama hiki tunakirudisha kwa wanachama, ili mkipita mtaani mseme naam, sisi ndio wenye chama na ndio tunaongoza na serikali ni ya kwetu. Na pale ambapo kuna matatizo, mwendo ni huu, tunataka majibu ya papo kwa papo. Hatutaki kulaza nini zege. Umempata RTO? Anakuja. Haya. Wakati RTO anakuja, Mheshimiwa Mwenyekiti, najua muda umekimbia, lakini ni kawaida yangu siwezi kumaliza bila kuwasikiliza wana Kagera. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kaa mguu sawa, Mkuu wa Wilaya kaa mguu sawa, mkurugenzi kaa mguu sawa, chama ni jaji. Tunataka kuona wananchi wetu kama wanalizika na huduma wanazozipata za serikali. Kwa mwananchi hapa una haki ya kuuliza swali lolote. Kama kuna mgogoro unasumbuliwa, una haki ya kuomba majibu. Mimi ni referee. Upande wa kushoto utakuwa ni wa serikali, upande wa kulia utakuwa ni wa wananchi. Katikati chama dume, Chama cha Mapinduzi kinasimama. Mheshimiwa Mbarawa,
Yes kaka, habari za huko?
njema, Profesa waziri wetu wa uchukuzi,
Pole kwa kazi. Ndio, karibu sana mheshimiwa.
niko Kagera,
Ndio, karibu.
nimekuta mambo matatu.
Ndio,
Wana Kagera wanahitaji majibu ya serikali,
ndio. La kwanza,
na sisi kama chama majibu.
ndio,
Usiwe na pressure waziri, twende taratibu.
nakusikia
Hapa ndio penyewe. Hawa unajua uzuri wa mawaziri wetu hawa wanakiheshimu chama, ndio maana mnaona kila dakika wanapatikana, si ndio?
kabisa.
Na awamu hii mimi nawaambia chini ya Dr.
Karibu,
Samia, sikaniweka mimi kuwa msemaji.
karibu sana.
Mheshimiwa Waziri, mambo matatu. Moja,
Ndio,
na wakati naongea naomba atafute waziri wa ujenzi.
ndio,
Moja ni ujenzi wa airport.
sahihi.
La pili ni ujenzi wa bandari ya mjini.
Ndio,
Lakini la tatu ni ujenzi wa bandari ya Kemondo.
sawa sawa.
Kwa ufupi tu tuambie tuko wapi na tunaenda wapi?
Naanza la kwanza la airport.
Ndio.
Tunaanza kwanza kutaka kuja kuweka taa hapo uwanjani ili uwanja uwe salama.
Ndio.
Halafu la pili taa tunategemea kuweka kuanzia mwezi Februari mwakani.
Taa mnaweka lini baba?
Tayari tuna mchakato wa kumpata mkandarasi.
Haya, chama sisi tutawasubiri mwezi wa tatu tuwaulize maswali.
Halafu la pili sahihi, la pili
Pili.
ni kujenga control tower kwenye uwanja huu hapo,
Ndio.
ambayo yani ni jengo la kuongezea abiria, kuongezea ndege, samahani, sio abiria, kuongezea ndege.
Abiria ndio. Kuongezea ndege sawa. Ndio.
Na hiyo tunakwenda nao mpango huo, unapofika mwezi Februari tayari tunaanza kufanya mambo hayo kwa mpigo, kwa pamoja manake
Sawa kabisa.
jengo la kuongezea ndege pamoja na taa.
Ndio.
Sasa nije kwenye bandari, nikianzia na bandari ya Kimondo, tayari mkandarasi tumeshampata.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa hivi tunamaliziana na kuja site wakati wowote, na kazi hiyo itachukua kama miezi 16.
Sawa. Ndio.
Kukamilika na tunategemea kwamba meli ya MV Mwanza ikianza safari zake rasmi, moja kati ya eneo au bandari itakayofunga ni Kemondo.
Ndio. Bandari ya Kemondo, sawa.
Ndio. Na hiyo bandari ya mjini vile vile tunataka kuikarabati, lakini hasa bandari kubwa tutakayoshughulikia zaidi na kuipa nguvu ni bandari ya Kemondo, sababu ni bandari ambayo ndio muhimu sana.
Ndio. Sawa kabisa.
Kwa vile hayo ndio mambo matatu ulioniuliza, nafikiri nimeweka vizuri na kusikiliza Mheshimiwa Makonda, mwenezi wetu.
Safi. La moja tu kwenye bandari ya Kemondo.
Ndio. Ndio.
Hebu tusaidie kufafanua. Kagera inaongoza kwa wasomi.
Ndio. Ndio.
Lakini kiuchumi imetajwa kuwa ni ya 25.
Ndio.
Hebu tuambie bandari ya Kemondo itanyanyuaje uchumi wa Kagera na ujenzi wake unategemewa kuanza angalau tentatively lini?
Kwanza tunaamini bandari katika mji wowote inakuza uchumi.
Ndio.
Kwa sababu meli zinakuja hapo, biashara inaongezeka, mizigo inakuja hapo, inatoka Mwanza na bandari nyingine.
Ndio.
Kwa vile duniani popote kwenye bandari, jambo la kwanza itapandisha uchumi.
Ndio.
La pili, wakati wa ujenzi wa bandari,
Ndio.
barua na wafanyakazi wengine wote watatoka hapo Kemondo na maeneo mengine ya Bukoba.
Ndio.
La tatu, wakati wa ujenzi mama lishe hao pia watapata kazi.
Ndio. Ndio.
La nne, baadhi ya vijana wa hapo wataajiriwa kwenye bandari pamoja na kwenye meli zitazokuja hapo.
Ndio. Ndio.
Kwa vile sisi tunaamini kwamba bandari hiyo itabadilisha sana maisha ya wananchi wa Bukoba na eneo hilo la Kagera.
Ndio.
Mwisho kabisa, mradi huu kwa vile mkandarasi tumeshampata na karibuni anakuwa na siku 45 za kuja kwenye site.
Ndio. Ndio. Ndio.
Maana yake inapofika tarehe 15 mwezi Januari atakuwepo kwenye site.
Tarehe 15 mwezi Januari.
Kabisa. Wewe ukija tarehe 15 Februari utakutana na mkandarasi na mtapiga chai pamoja.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri.
Kila la heri CCM oye kaka.
Oye.
Haya, Mungu awabariki sana.
Asante sana. Hapa ni Bandika. Si walisema niwe msemaji? Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Makonda, pole na majukumu.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, niko Kagera. Nimeambiwa kuna barabara ya njia 4
Nilikuwa bungeni. Ndiyo mheshimiwa.
ambayo inaandika historia katika mkoa wetu wa Kagera, na hii historia itaandikwa chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa chama, na mbunge wake akiwa Byabato.
Ni kweli mheshimiwa, ni barabara ya njia nne hapo nyumbani Bukoba, ina kilomita 5.1, inaanzia roundabout ya Rwamishenyi kuingia mjini, ndo tunajenga awamu ya kwanza toka Rwamishenyi roundabout kilomita 1 ilikuwa iishie eneo moja inaitwa Mitaga, njia panda ya kwenda Kashabo.
Ndio. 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 Ndio.
Nikiwa hapo kama wiki mbili zilizopita, nikaona barabara hii ya njia nne ikiishia hapo njia panda ya kwenda Kashabo, utamu wa njia nne Wanakagera hatutauona kwa sababu itakuwa haijafika stendi ya mjini.
Ndio. Ndio.
Na Mheshimiwa Byabato akawa ameniomba kwamba mita 600 ambazo zinatoka hapo njia panda ya Kashabo kufika stendi, ni muombe Mheshimiwa Rais atuongezee budget ambayo ni hela ya ziada ya bilioni 4.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na napenda kujulisha wewe na Wanakagera kwamba Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan tayari ameshatoa kibali cha hizo bilioni 4 ili barabara hiyo ijengwe moja kwa moja mpaka stendi mjini.
Ndio.
Na ilikuwa imeachwa hizo mita 600 kwa sababu ni umbali mfupi, lakini kuna daraja la Kanoni hapo lina gharama kubwa sana kuweka daraja bora, lakini Mheshimiwa Rais amesema anawapenda Wanakagera, angependa sebule lao la Bukoba mjini, maana hapo ndipo unapoingilia mkoa papendeze.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo hata hizo mita 600 Mheshimiwa Rais ameshaipa Wizara ya Ujenzi bilioni 4, na mkandarasi huyo huyo Abemulo aendelee na kazi ujenzi wa awamu ya kwanza kuanzia Rwamishenyi roundabout kupita hiyo junction ya Kashabo mpaka stendi ya mjini.
Ndio.
Alafu baada ya hapo mbeleni tutaendelea Kuunganisha barabara hiyo mpaka bandarini, kwa sababu meli ya MV Mwanza hapa kazi tu itakapoanza kutoa huduma kwa Wanakagera, pamoja na abiria pia kutakuwa kuna mizigo.
Ndio.
Kwa hiyo lazima tutengeneze miundombinu ya barabara ya kutuunganisha Kagera pamoja na nchi za jirani, Mheshimiwa.
Sawa kabisa. Sasa kwa kumalizia, tunakushukuru kwa majibu mazuri. Hapa ninaona kuna barabara ya Karagwe, kuna barabara ya Biharamulo Ngara, kuna Misenye, kuna barabara ya Ngara hii ya Bukoba umeifafanua vizuri, lakini kuna barabara ya Kyerwa Karagwe.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa hizi barabara zote, kwa kuwa wewe ni mtoto wa Kagera
Ndio Mheshimiwa.
na Mheshimiwa Rais amekuamini,
Ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuniamini. Hii ni heshima kwa Wanakagera.
lakini pia kwa kuwa wewe ni mjumbe wa NEC ulioongoza kwa kura nyingi,
Ndio, nawashukuru sana sana wajumbe wa mkutano mkuu taifa
maana yake wewe sina shaka ya kwamba unajua umuhimu wa utekelezaji wa ilani ya chama.
cha Mapinduzi.
Sasa mwaka 2025 panapo hai, nikija Kagera nikaanza kuambiwa zile barabara hazijajengwa,
Ndio Mheshimiwa. Ndio Mheshimiwa. Ndio Mheshimiwa.
mimi nitakula sahani moja na wewe.
Mimi sitawaangusha chama na sitamwangusha Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi.
Asante sana, asante sana.
Asante sana. CCM oye!
Hili jina la Byabato sio Byabato.
CCM oye! Dr. Samia oye! Byabato oye! Mnanidai? Kuna lolote mnaonidai? Eh? Eh? Nini? RTO yuko wapi? Eh? Njoo hapa. Hebu mpigie simu. Si una simu yake? Wewe una cheo gani hapa mzee? Level yako ni OCD wa wilaya ya Bukoba. Ah, wewe mwenyewe unamaliza. Sasa sikiliza mzee. Hawa watu hawa maisha yao sio ya kitajiri sana. Na usafiri wao ni bodaboda. Alafu maisha yana tabia moja hivi. Unaweza ukawa na cheo kikubwa kama hiki alafu siku moja ukajikuta na wewe unaendesha nini? Sasa mambo yangu haya, la kwanza ni binadamu kama sisi. Lolote tunalolitenda tuwatendee haki. La pili, imarisheni mfumo wa elimu ili wazijue sheria za barabarani. Chama hiki kisingependa wapate ajali, wawe walemavu. Tunawataka kwa sababu ni kula zetu. Wakifa CCM inaumia kwa sababu imepoteza nini? Kula. Jambo la tatu, ukimkamata kwa kumwonea, machozi yake utalipwa na Mungu. Maelekezo ya chama, kamata kamata isiyokuwa na tija ndio mwanzo na mwisho. Bodaboda, nilipokuwa Dar es Salaam niliwapa uhuru wa kuingia mjini nikiamini ya kwamba wanafanya shughuli halali kwa kujitafutia kipato halali. Maombi yangu sio tu hapa Kagera, Tanzania nzima, chama kinawatambua bodaboda na wamachinga na mamantilie kuwa ni Watanzania halali, wanajitafutia kipato chao halali. Kwa hiyo ma-RTO wote nchi nzima chini ya waziri wetu Masauni, simamieni sheria, lakini Msiwaonee na msiwawekee mipaka. Hawa ni wananchi, wana haki ya kwenda popote katika taifa lao. Mzee, tumemaliza. Nakutakia siku njema. CCM oye! Waheshimiwa, muda wetu umekwenda, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa kibali chako angalau niwasikie wananchi watano tu. Watano tu. Naomba microphone ziwai. Anza na mama yangu yule pale. Mama aliyesimama pale, he. Wakati huo watendaji mlioko hapa mjiandae. Mkono wa kulia wananchi, mkono wa kushoto serikali, chama, refari. Majibu yetu hapa hapa. Mama karibu.
Asante mheshimiwa, nakukaribisha mkoa wa Kagera. Mimi nilinyang'anywa haki zangu tangu mwaka 2008 hadi wa leo niko mahakamani nazunguka, nishachoka, nimeishi maisha ya kupanga, nimeshinda baraza la kata Nshambya, nikashinda baraza mahakama ya wilaya, wakanikabidhi baraza la kata, mtendaji wa kata, lakini hadi wa leo nimedhulumiwa, hizo haki zangu zimeuzwa, nimezunguka mahakamani mheshimiwa, nimechoka. Naomba unisaidie.
CCM oye! Hebu ngoja. Hapa alukwi mtu, ngoma inaisha hapa hapa. Mama, hukumu ya mahakama ilikutambua?
Amina, nilikabidhiwa mara mbili. Nishakabidhiwa mara mbili baraza la kata Nshambya pamoja na mahakama ya mwanzo kupitia marehemu Deriki aliye ndani hukumu, nikakabidhiwa na kata, mtendaji wa kata Nshambya kwa mheshimiwa Byabato
Mahakama kata ipi? Kwa Mheshimiwa Byabato.
mbunge.
Ah, okay. Jina lako nani?
Naitwa Selina Modesti.
Kwa hiyo baraza la mahakama ya kata lilikupa uhalali wa.
Walinipa nikakabidhiwa na wananchi, nina mitasari yote.
Haya, mtendaji wa kata yuko wapi? Hiyo kata inatajwa. Mtendaji yuko wapi? Ah, diwani wa hiyo kata yuko wapi? Ni mstahiki meya? Njoo. Ah, wewe huko. Wewe hapa sio chama, ushabadilika wewe meya huko. Tena amuone na mwananchi wake.
Say.
Ameshakabidhiwa mara mbili, hakuna alichokipata. Ni mpiga kura wako kwenye kata yako. Hakuwa.
CCM oye! Mheshimiwa Mwenezi, kwa kuzingatia muda, niombe kuchukua nafasi hii kwanza kumshukuru mwananchi huyu. Ni kwa mara ya kwanza kusikiliza, ni kwa mara ya kwanza kumsikia, hata yeye anathibitisha hapa. Sijawahi kupokea kesi yoyote, labda angesema ni mwaka gani, lakini kwa mwaka 2020 mpaka sasa sina kesi hiyo. Labda yeye angesema ni mwaka gani, ningeweza kujua niweze kuchukua hatua hiyo.
Sasa twende tu kwa kifupi. Mama yangu kipenzi, huyu si ndio diwani wako? Na ndio meya wetu wa hapa mjini.
Ndio, ndio.
Na wewe ulishinda kesi mara mbili, ukakabidhiwa.
Ndio. Ndio.
Matokeo yake hujapewa chochote kile.
Amina.
Sasa ukweli uko hivi. Kama hiyo taarifa ni ya ukweli,
Ni ya ukweli na vielelezo vyote.
sawa. Huyu meya wako sasa hivi unamkabidhi, sasa hivi kabidhi hizo nyaraka zake. Mimi kesho kabla sijaondoka hapa,
Hizi mheshimiwa, naomba samahani, sijazileta maana sikujua kama nitazipeleka kwenye ofisi yake.
wala hata haina shida. Huyu mkabidhi, na yeye analo jukumu.
Atekeleze.
Bahati nzuri ana kofia mbili, upande mmoja ni meya, lakini upande wa pili ni diwani wa kata yako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ana kadi ya chama chetu huyu.
Ndio.
Meya, una kadi yetu.
Asante sana, nimeipokea maelekezo, nimeyapokea.
Aya, mpe mama yangu hapa. Wewe wape wakina mama kwanza, afu wakina baba wanafuata.
Asante.
Wakina baba wanaweza kuchelewa.
Asante. Mimi kwa jina langu naitwa Florida Christian. Kero yangu mheshimiwa, nimeshahangaika sana tangia 2005.
Wakati huo waliotoka ofisi yetu makao makuu, naomba hizi kero mziandike, kwa sababu baadaye tutamuuliza mwenyekiti wetu wa mkoa matokeo ya Kero hizi. Hatupendi kuwa tunapita kwenye mikoa alafu tuwe ni hadithi. Wewe shusha tu, mimi si ndio nimeita? Oh, sio na shaka. Karibu mamangu.
Asante. Kwa majina naitwa Florida Christian, mkazi wa Kagondo na ni mjumbe wa halmashauri kuu UWT kutoka kata kwenda wilaya. Mheshimiwa, mimi tulikuwa na ardhi yetu ya ukoo Nshambya. Haya malalamiko nimeisha sumbuka sana tangia 2005 wanatusumbua, akiwepo mpango miji Katres.
Haya, ngoja. Watu wa ardhi wako wapi? Wako hapa watu wa ardhi? Wataalamu wa ardhi mko hapa? Mseki Mea? Haya, hapo. Yaani mimi nachotaka niambie tatizo na muhusika wa tatizo tupate majibu, biashara iishe.
Tatizo mheshimiwa, Muhusika wa tatizo ni mimi. Viwanja hivyo na kata ilivitambua, hata manispaa yenyewe hapa inavitambua kwamba ni vya ukoo. Nikienda na nikawaambia naomba document, hawataki kunipa document yoyote.
Anayekunyima document ni nani?
Ni huyo huyo Katres.
Unamfahamu Katres? Yuko hapa?
Maana
Alihamishiwa manispaa jiji la Mwanza, lakini kwa nafasi yake nipo mimi.
Alihamishiwa Mwanza.
Alihamishiwa Mwanza.
Sababu ya uhamisho?
Wa kawaida tu wa kikazi wa kuboresha.
Hana migogoro mingi hapa.
Hana migogoro mingi.
mingi anayo. Mingi mingi kabisa. Bukoba ameacha mgogoro sana hapa.
Wana Bukoba mnamfahamu huyo nani? Anaitwa nani?
Katres.
Mnamfahamu Katres? Sikizeni. Tuna safari ya kwenda mbinguni.
Ndio.
Na waongo mbinguni hawaendi. Na chama chetu moja ya eneo muhimu katika kiapo chetu, fitina kwetu nini? Ushasikia hiyo kero?
Naifahamu mheshimiwa.
Majibu yake?
Mheshimiwa, wakati nimefika hapa ni mgogoro wangu wa kwanza ambao niliupokea. Anaitwa Florida Christian na kaka yake anaitwa Wilson Christian. Ni wakazi wa Kyabitembe. Tulikuwa na mgogoro maarufu hapa wa Kyabitembe. Lakini mnamo mwaka 2020 kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais alielekeza kamati ya ulinzi na usalama itatue ule mgogoro. Na mojawapo ya maelekezo ni kwamba ule upimaji uliokuwepo awali ufanywe marekebisho. Na katika kufanya yale marekebisho ni kwamba wale wote wenye hati na iwapo hazijavamiwa zisiguswe. Kwa mwenye hati na ile hati ikakutwa imevamiwa, eneo hizo miliki zifutwe na wananchi waliovamiwa watambuliwe pale, kwa sababu mwenye hati ameshindwa kutunza mali yake. Katika eneo la Kyabitembe vilikuwepo viwanja 54. Hiyo kitarudi. Kati ya hivyo 54, 44 vilifanywa urasimishaji. Na katika eneo la familia ya Christian walipatikana takriban kama zaidi ya watu 60 ambao vilitokana na viwanja vya urasimishaji, na ambavyo waliokuwa wamewauzia ni huyu huyu Florida pamoja na kaka yake Wilson. Kilichofanyika, alileta mgogoro wake kwa maandishi, nikaenda site mimi mwenyewe.
Tuna watu wengi. Niambie, Florida na kaka yake ndio waliouza hivyo viwanja?
Wamewauzia, na waliowauzia wote tuliwatambua, wakarasimishwa na wanamiliki kwenye eneo lao hilo hilo.
Haya, hapo hapo. Viwanja unaosema unahangaikia ni vile ulivyouza au ulibakiza?
Navihangaikia hivyo walivyochukua afisa mpango miji manispaa walivichukua.
Twende taratibu tu mamangu.
Ndio.
Ngoma hapa hailali. Jibu ni kwamba afisa mpango miji aliyopo anasema na kufahamu, na katika viwanja 54 viwanja 44 katika upande wa urasimishaji vilibainika katika wananchi 60, miongoni mwao wewe na kaka yako mliwauzia.
ndio na nne
Swali langu, katika vile ulivyouza ndio unadai au unadai vile ambavyo vilibaki baada ya kuviuza vile vingine?
Nadai ambavyo walivichukua kwenye eneo langu, waliouza ni kaka zangu, wengine wameshatangulia mbele za haki. Lile eneo walivyovichukua vile viwanja vinne ni eneo langu, na mimi pengine sikuwepo.
Haya, hamna pressure. Katika viwanja 54, 44 vilipatikana watu 60. Vinne vya kwake viko wapi?
Mheshimiwa, sasa nirudi kwenye
Twende kwa ufupi tu.
sawa, twende kwenye historia ya mgogoro wenyewe jinsi ulivyokuwa. Awali ya yote eneo, naam.
Nimeuliza mimi viwanja vinne vipo havipo?
Mheshimiwa, vipo na walio vipo na waliokuwepo wanavyo wakati tamko linatoka la kufuta zile miliki za awali, walikuwa na hati ambazo ziliandaliwa kabla ya mwaka 2020.
Vipo. Ehe. Ehe. Wale kina nani?
Kuna
Walivipataje?
walipewa na halmashauri ya manispaa.
Walipewa kwa nini? Walivitoa kwa nani?
Upangaji na upimaji wa awali mheshimiwa ulikuwa umetumia fedha za serikali. Na kicho naam.
Bana, kumbuka unaongea na mkuu wa mkoa mstaafu. Najua sheria za ardhi.
Ndio mheshimiwa.
Watu wa ardhi mlipata wapi hivyo viwanja vinne mkawapa watu wengine?
Mheshimiwa, utaratibu uliokuwa umetumika kupanga awali ni kwamba
Mnachukua eneo lake.
sehemu ya viwanja vilikuwa vinarudi sawa.
Aya, sawa. Alilizia mwenye eneo.
Ilikuwa kwenye, ilipita kwenye
Ni wilaya gani mamangu?
Ni kata ya Nshambya Kyabitembe, mheshimiwa,
Ngoja, ni wilaya gani?
Bukoba mjini.
Ni Bukoba mjini.
Ndio
Aya, mkuu wa wilaya Bukoba mjini kwa wapi?
yupo na mwenyewe hakunijibu vyovyote, hao wamevikuta.
Sasa kakaangu nisaidie. Kaa na afisa ardhi wetu. CCM oye!
Oh yeah.
Iko tabia moja. Iko tabia moja ya baadhi ya watendaji, sio wote, wa ardhi. Na ndio maana tulivyokuwa Dodoma, chama kilimwekeza waziri wa ardhi, na hivi tunavyoongea anafanya kazi yake vizuri sana ya kusikiliza kero. Moja ya tatizo la baadhi ya watumishi wa ardhi ni kuchukua maeneo ya watu, alafu kwenye kupima wanajitengenezea utaratibu wa kujichukulia viwanja kwenye eneo la mtu kwa kigezo cha kusema sheria sheria. Sheria inamtambua mwenye ardhi. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kaa na mama yangu hapo, kaa na mtu wa ardhi. Kabla sijashuka hapa mniambie viwanja hivyo vinne viko kwa nani? Naomba bibi yangu hapo mwenye miwani, wakina baba mnakuja, nachukua watano akina mama na watano akina baba. Na muda wenyewe umeshakwisha hapa, lakini Mheshimiwa mkuu wa mkoa nivumilie kidogo tu. Bibi haraka haraka, msogee tu kidogo hivi nyuma, mkisogea hapa mtashindwa kuonekana.
Mimi
Sogeeni kidogo tu nyuma.
halo Mheshimiwa, mimi
Jina, tatizo.
Zinet Molidina na eneo langu nani Nyanga Chakairabwa.
Ehe.
Mimi nimepimiwa lile eneo baada ya nimelima.
Ndio. Samahani kidogo. Jamani, ndugu zangu wa Green Guard, msifanye hivyo kwa hawa mama zangu. Fanyeni kitu kimoja tu. Wazee wangu naomba mrudi kidogo nyuma. Rudi kidogo tu nyuma. Wazee wangu mrudi kidogo nyuma. Yaani huku mbele sio ndio unapata microphone. Kwa mfano sasa hivi nitamchukua yule mama yangu mwenye ushungi mweusi. Alafu la pili, nyie ndugu zangu, waacheni hao wazee wangu. Tokeni tu hapo mbele. Yaani msikae hapo kama vile mnazuia watu wanaenda kufanya fujo. Hawa ndio mabosi zangu mimi. Kaeni tu pembeni, waacheni tu. Aya, bibi haraka haraka.
Mimi na eneo langu Nyanga nimepanda paini karibia 5,000.
Ehe.
Mimi na mme wangu tumeanza hilo, nimenunua hilo eneo kwa watu ambao walirisishwa la kimila. Baadaye mwaka 2014 niliomba wanipimie
Bibi yangu niambie, tati hapa kuna mwarobaini. Wewe sema mimi fulani, tatizo langu ni hili, limekwamia kwa fulani.
Tatizo langu ni kwamba Deusi Mtakiawa
Mtakiawa.
Deusi Mtakiawa alikuwa diwani wa pale hapo Nyanga.
Ehe. Wapi? Ehe. Alichukua eneo lako.
Alichukua eneo langu, akakata miti, akachukua mbao, ananinyanyasa. Hata nikienda kwenye eneo ananiletea watu wa kuniua, na hata evidence ninayo.
Ah. Haya, usiendelee.
Na
Anaitwa nani?
Deusi Mtakiawa
Deusi Mtakiawa yuko hapa?
na grupu lake. Alafu
Diwani mstaafu.
nini unani
Ah, diwani wa hiyo kata yuko wapi?
Wanyanga alikuwa ndio aliochukua eneo.
Diwani wa sasa hivi yuko wapi?
Baadaye nimeshinda kiwanja
Ngoja mama yangu, diwani yuko wapi? Haya, hiyo eneo lako na hati yake.
nayo mchoro, nao mchoro hapa walio sijapata kwa sababu wananikatalia, hata nikienda halmashauri hawataki.
Hati hujapata ila una mchoro. Haya. Na ukienda halmashauri hawataki.
Hata huyo Katres amechukua viwanja vingi pale na wanajenga, nikiwaambia wajenge, alihamishwa, viwanja vyake viko pale kwenye eneo langu.
Huyo Katres aliyehamishwa. Ehe. Sasa tuna watu wa TAKUKURU hapa. Alasi wapo? Watu wa TAKUKURU. Hebu tuombe taarifa, mtatusaidia, mkuu wa mkoa atatusaidia taarifa ya huyo Katres. Katres
Katres alikuwa pale.
aliyechukua na yeye eneo lako. Kwa hiyo akachukua sehemu ya nyingine ya huyu mama mwingine.
Amechukua na nani hii hakimu ametoa zuio la kutojenga. Huyo Katres ndugu zake bado wanajenga na wanasema watanionyesha mimi kama sheria inachukuaje mkondo wake.
Ah, mama usio na shaka, CCM iko kwa ajili yako.
Asante sana.
Mheshimiwa DC, niongezee mama yangu kwenye orodha yake. Mama kamuone mkuu wa wilaya. Tena yeye ana vyombo vyote vya ulinzi na usalama. Haya yote ndio anasema lazima yafuatiliwe na chama taifa, tunataka ripoti yake. Ah, nilimpa bibi yangu, mama yangu kule. Alafu anakuja kule nyuma yule. Au niseme hivi. Naomba kuona mikono ya watu wenye migogoro ya ardhi. Haya, wale wenye ardhi njoni hapa kwenye kapeti nyekundu. Aliye na mgogoro wa ardhi upande wa kushoto, kapeti nyekundu. CCM oye! Aya, muda umeenda kweli kweli. Aya, mpe na. Aya, karibu mamangu.
Kwa jina naitwa Sara Kashumba.
Ndio.
Nimedhulumiwa ng'ombe zangu 5, ndiyo, na nilimkamata mwizi 2013 nikashinda kesi, lakini sijawahi kupata barua ya kukabidhiwa.
Ng'ombe na nani? Ehe. Ndio. Ndio.
Na huyu niliyemkamata alisharuhusiwa, anaendelea na maisha yake, ng'ombe zangu sikuzipata. Alafu nilimkamata nazo kabisa mpaka nyumbani na OCS wakaenda mpaka pale, lakini sijawahi kupata barua ya kukabidhiwa. Nilishinda kesi tangia 2013
Aya. Kesi ulishinda wapi?
Mahakama Kuu.
Na hukumu nayo.
Ndiyo iko nyumbani.
Hasa mama, utaratibu wa kesi unajua ukoje? Ukishashinda kesi kuna kukazia hukumu.
Ndiyo nilikazia.
Alafu unapewa kibali cha kwenda kuchukua.
Alikataa hakimu kunipa barua. Nikatembea mpaka nikashindwa, nikakaa kimya. Lakini tangia hapo sija, na hata na kwa mbunge nilishaenda. Akasema nitatekeleza, lakini kazi nyingi.
Sasa unajua mimi kinachoniuma siku zote ni kitu kimoja. Ni machozi ya watu kama hawa ambao hawana mtu wa kuwasemea. Yaani mtu anafuatilia barua yake ili apate haki yake, ananyimwa tu. Sasa uzuri ni kitu kimoja. Mkuu wa mkoa huyu katiba imempa mamlaka ya kuwa mwenyekiti wa mwenendo wa nidhamu ya majaji katika ngazi yake. Naomba ukamuone na mimi nitapata mrejesho. Haya, mpatie mama hapa.
Kwa majina naitwa Adela Manumbu.
Usilie rafiki yangu.
Sawa. Haya. Kwa majina naitwa Adela Manumbu.
Ehe. Ndio.
Mnamo mwaka 2019 mwezi wa 5 gari yangu ilikuwa gereji, ikawa wamekuja watu waliokuwa wameniuzia, baada ya kujua baadaye wakawanyang'anya mafundi gereji, nikiwa hospitali naumwa.
Ndio.
Baadaye nikafuatilia nikajua kwamba yule aliyeniuzia gari alikuja kulichukua kutoka Mwanza. Basi nikaenda polisi nikashtaki, polisi wakasema hawana hela, nikatafuta milioni 2. Nikaondoka mimi na maaskari polisi Bukoba, tukawafuatilia Mwanza, tukawakamata, tukawaleta hapa Bukoba. Wakawekwa selo ndani ya mwezi mmoja. Baba yangu akafariki Bugando Mwanza. Nikarudi kwenda kumzika baba yangu, nikakuja Bukoba, nikakuta wanafanya utaratibu wa kuwadhamini. Wale watuhumiwa wakawa wamedhaminiwa, lakini tukawa tumeenda ofisi ya sheria hapo Miembeni. Mwanasheria akawaona watuhumiwa akawahoji, wakakiri kweli wataenda kunitafutia pesa kwa ajili ya gari langu, kwa sababu gari tulilikamatia maeneo ya Shinyanga. Nikahangaika kulivuta kwa sababu nilikuwa nimepata ajali mpaka Bukoba mjini liko hapo polisi. Lakini mpaka leo mahakama ya wilaya inawahitaji watuhumiwa. Watuhumiwa walidhaminiwa nikiwepo, watuhumiwa mpaka leo hawajapatikana, lakini kwenye mitandao ya kijamii wanachati, TCRA wanasema kwamba hawajawapa majibu. Ya, nimekaa kuanzia 2019 mpaka sasa, mpaka mahakama ya wilaya inajua. Kwa hiyo mahakama ya wilaya inakwama kwa sababu polisi iliwadhamini na mmoja wapo alidhaminiwa na OCCID aliyekuwepo. Hati ya mzamana imetolewa, imepotezwa. Nimeshangaika, nauli nyingi nimetumia, na mimi ni mtumishi wa serikali. Mkopo ule nilishaulipa ukaisha, lakini haki yangu mpaka leo bado sijaipata. Mheshimiwa Mneki, mwenezi wa taifa, naomba unisaidie mimi. Sina baba wala sina mama, ni yatima, niko nahangaika na kazi za serikali. Sina wa kunisimamia nyuma yangu, naomba unisaidie.
Haya mama yangu, wala usilie. Kituo gani kilikuwa? Kilikuwa kituo gani?
Kituo cha polisi Bukoba mjini, na gari iko hapo imeshakuwa scrap, haifai kwa chochote. Imeshaoza, iko hapo polisi. Hata tukienda na katibu, viongozi wengine wa chama na serikali nishawaambia, hata mkuu wangu wa wilaya nilishamwambia majukumu ni mengi, alikuwepo Kinawilo, nilimwambia mkuu wa wilaya aliyekuwepo anafahamu.
Haya, ngoja tu. Ase OCD. Ni wewe ndio ulipoteza ile hati ya mzamana. Wewe umekuja mwaka jana. Aliyekuwepo yuko wapi?
Aliyekuwa pale Shama.
OCCID Mwamafupa.
Kahamishwa wapi?
OCD Mwamafupa ni OCD Musoma.
Ameenda Musoma.
Ndio.
Gari yako ilikuwa shilingi ngapi mama?
Gari na gharama ambazo walikuwa wametathmini mahakama ya wilaya zilikuwa zimefika milioni 15.
Haya, mimi nitakutafutia.
Asante.
Acha Mungu awahukumu wao. Tutakutana nao mbinguni. Mimi nitakutafutia mama hiyo hela. Haya. Haya, tunaingia kwa kila baba.
Mheshimiwa Mwenezi,
Ngojeni waambieni watumishi wote, mali ya dhuluma, mali ya dhuluma haikupeleki mahali. Msifikiri unaweza ukamchenga Mungu hapa duniani. Magonjwa mengine ambayo watu wanayo ni mali ya dhuluma. Sasa mtu kama huyu anakuja kwenye vyombo vyetu badala ya kutoa haki kwa sababu hana mtu wa kumsemea. Haya bana, tutakutana kwenye kiti cha hukumu. Ndio.
Mheshimiwa naitwa Gosbert Faustini Kato. Mimi na wenzangu tuna kero ya kutolipwa deni letu la muda mrefu na taasisi ya serikali ambayo inaitwa TBA, Tanzania Building Agency. Tulifanya kazi ya ukarabati wa jengo la shule ya sekondari Iungo mwaka 2017. Tukalipwa hela kidogo, tukaahidiwa sasa mwaka uliopita, mwaka huu Mwezi wa pili wakasema wameleta wahakiki kutoka makao makuu kuhakikisha kwamba hela zetu zinalipwa. Wakatuita wadeni wote.
Hapa mkoani nani anaosimamia?
Tanzania Building Agency nafikiri wanaripoti kwa
Bosi wa mkoa wapo?
TBA.
Watu wa TBA? Naam? Wapo hapa? TBA njoni hapa, malizane na ndugu yangu. Mzee njoo hapa. TBA haraka, muda umeisha. Lakini hapa hakuna, kila mtu ataongea.
Sasa mkuu ni kwamba walituahidi, tulisaini tangu mwezi wa pili.
Mi nguvu ninayo. Njoo hapa mzee. Hapa mimi naondoka na majibu yako. Sio kuahidi ukiwa peke yako, sasa hivi uko na CCM. Haya, mzee wangu hapo, haraka haraka.
Asante Mheshimiwa, mimi naomba niulize maswali matatu alafu niweke maombi mawili. Ni lini Chama cha Mapinduzi kitaunda jumuiya ya watu wenye ulemavu zikawa jumuiya nne? Swali la pili, Mheshimiwa, mmetuweka kwenye kapu baada ya kusimamisha mikopo ya wanawake, vijana, watu wenye ulemavu na mpango wa kupeleka benki.
Sawa.
Kuna watu hata hawana kadi, hawana hata akaunti. Huoni kwamba utakuwa ulasimu mtu mwenye ulemavu hata kopa hiyo hela?
La pili.
Swali la tatu, Mheshimiwa, wenye ulemavu tunaishi maisha ya labda. Hapa nilipo nimeshika shairi nilikuwa nimeliandaa kukuimbia na mlemavu mwenzangu. Sisi wetu wenye ulemavu mwaka jana tuliperform mbele ya Mheshimiwa Rais wakati wa kuzima kwa mwenge, kile cha mbio za mwenge. Mheshimiwa, tuliahidiwa tutengenezewa kazi zetu. Sisi ni wasanii, ni waimbaji, ni watunzi wa mashairi, tunakula neema kwa njia hiyo. Hata muda wote kama tutakula leo. Mheshimiwa, tunaomba uangalie wenye ulemavu. Mheshimiwa, tunasaulika. Mimi ni mwenyekiti wa vyama vya watu wenye ulemavu. Ni lini serikali itatenga ruzuku kuwezesha vyama vya watu wenye ulemavu? Hata sanduku la posta muda huu limefungwa Mheshimiwa. Tunaishi maisha omba omba kwa nini? Tusaidieni Mheshimiwa. Mimi napiga magoti kwa niaba.
Haya mzee. Hapana shaka mzee wangu. Mimi ni mtoto wenu. Sikizeni, mimi ni mtumishi wenu. Ni mtoto wenu. Na nimepewa kazi na rais kumsaidia kwenye kukisemea chama na utekelezaji wa ilani. Nyinyi ndio mabosi wangu. Kwa hiyo wala hata mjue mnaongea na mfanyakazi wenu. Baba, maswali matatu majibu. La kwanza, kuanzisha jumuiya ya walemavu ni kuendeleza kuwabagua na kutengeneza makundi yasiyo sahihi. Chama chetu kimeweka utaratibu mkubwa sana, na ndio maana mpaka leo hii wako hata wabunge wameingia bungeni wakiwakilisha kundi lenu. Kwa hiyo kuanzisha jumuiya itakuwa kama vile kujitenga na nyinyi, wakati sisi na nyinyi ni sehemu moja. Lakini la pili, swala la mkopo wa 10%, 4 wa kina mama, 4 vijana, 2 ilikuwa ni watu wenye mahitaji maalum. Kutokana na utoaji wa mikopo usiokuwa mzuri, mwenyekiti wetu wa chama ameelekeza itafutwe njia mbadala. Njia hiyo haitaweza kuwasahau watu wenye ulemavu. La tatu, swala la ruzuku ni mipango tu ya chama ambacho mnacho na kujenga hoja. Lakini kwa upande wa chama naomba nilichukue, na najua wasaidizi wangu wamelichukua. Tukienda huko tutajenga hoja kuona namna gani vyama hivi sio vya watu wenye ulemavu, watu wenye mahitaji maalum vinavyopewa kipaumbele hasa katika kupewa ruzuku ili kuondokana na changamoto za uendeshaji wa maisha. La mwisho la kipaji, kwanza nikupongeze, lakini nikuombe, mnaye mkuu wa mkoa mahiri hapa, na bahati nzuri nimemwona DC wenu ni kada mzuri ndani ya chama. Wakati mwingine hizi fursa ni kugonga hodi kwenye ofisi zao. Umesikia hapa mpaka wimbo wa mheshimiwa mkuu wa mkoa ametunga. Ukikutana naye inawezekana siku moja mkapiga kolabo na maisha akaenda. CCM oye! Aya, mzee wangu hapa. Sasa ndugu zangu, mimi nipo kwa ajili yenu, msisukumane.
Asante sana Mheshimiwa Katibu Mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Kwa majina naitwa Ibrahim Lokozi, katibu wa CCM kata ya Ibwera iliyoko wilaya ya Bukoba vijijini. Mheshimiwa Katibu Mwenezi, kilio changu kinahusu kinakipeleka Wizara ya Afya. Wizara ya Afya imeondoa mfumo wa stiki, imeondoa stiki za kupimia sukari kwenye mfumo wa bima ya afya, na wagonjwa walio wengi wako vijijini. Kila ukija hapa hospitali kutafuta dawa ukiwa na bima, wanasema stiki zimeondolewa kwenye mfumo wa bima, na wagonjwa walio wengi wako vijijini.
Kwenye vijijini kule hakuna maabara ya kuweza kupima, kusema kwamba labda mgonjwa atakuja mara kwa mara kucheki afya yake ili aweze kumeza dawa. Na mgonjwa wa kisukari hawezi kumeza dawa ya kisukari mpaka au amepima kujua kama sukari iko nomo au imepanda. Kwa hiyo tunakuomba ni bora zaidi waondoe dawa. Dawa watu watanunua kuliko kuondoa stiki. Kwa sababu stiki, bei ya stiki ni bei kubwa. Kopo moja la stiki ambayo kuna stiki 25 linanunua shilingi 25,000. Na mkulima wa kawaida au mwananchi wa kawaida hawezi. Kwa hiyo tunaomba ili mliangalie, ili serikali kusaidia watu. Watu watakufa, hawezi kumeza dawa tu bila kuangalia kama sukari yao iko juu au iko chini. Hiyo ndio
Sababu za kuacha hiyo ni nini?
uliza Wizara ya Afya.
Sababu za kuacha kutumia stick.
Wanasema wameziondoa kwenye mfumo wa bima. Mimi siwezi nikajua.
Unajua wewe ni kiongozi.
Ndio.
Unakuja kwa kiongozi mwenzako.
Ndio.
Unakuja na changamoto na utafiti ulio ufanya.
Mimi utafiti siujui. Kwa sababu na mimi nimekuja kutibiwa naambiwa kwamba stiki zimeondolewa kwenye.
Katibu, nasema hivi, si unaweza kupata, unajua ukinisaidia kujua hata zile kwamba nimeuliza labda sababu wanasema zilikuwa zitoi majibu sahihi au zilipitwa na wakati.
Ndio. Ndio. Wao nimeuliza wakasema kwamba wameelekezwa kwamba zimeondolewa kwenye mfumo wa bima.
Basi naomba nilichukue baba.
Lichukue ndio.
Haya.
Asante.
Haya, mwenye mtoto pale.
Asante.
Baba mwenye mtoto.
Kwa majina naitwa Agnes Marcel, ni mkazi wa Bukoba mjini. Mimi changamoto yangu ni kuhusu kujifungua kwa matatizo. Mimi ni yule mwanamke ambaye alienda kujifungua pale zahanati ya Kashai, nikawa nimekoswa huduma, nikawa nimejifungulia pale nje ya gate kwa kuzalilika. Changamoto yangu iko hivi, nilishirikiana na serikali, walinitaka kutoa ushahidi, wakanipeleka mpaka Dodoma. Kweli nikawa nimeshirikiana nao na lile walilokuwa wamelilenga likawa limetimia. Na washukuru sana kwa kuwaadhibu wale walioshindwa kutekeleza wajibu wao. Vile vile mwanangu akawa anaumwa, na washukuru wakawa wamenipa msaada, mwanangu akawa amelazwa pale hospitali ya rufaa ya General siku 6. Baada ya hapo nikawa nimetoka. Nilivyotoka nikakutana changamoto pale zahanati, nikawa mwanangu anapata huduma kwa kusuasua, nikawa nimekimbilia uongozi wangu wa kata, tukawa tumeenda pale zahanati kwa ajili ya kusuluhisha huo mgogoro.
Jamani, mmechoka? Mmechoka? Haya, hakuna kulala hapa.
Tulipofika
Mama, twende kifupi tu. Tatizo ni nini tumalize.
tatizo langu tangia nimejifungua mtoto wangu hajawahi kupata huduma yoyote ile, hata chanjo hajawahi kupata.
Kwa nini?
Sababu nilipokimbilia uongozi wangu wa kata, tukaenda pale kusuluhisha mgogoro uliokuwa unanifanya mimi nisiende pale. Kweli yule aliyekuwa ameleta changamoto akaomba msamaha, nikawa nimemsikia nikamsamehe. Lakini cha kushangaza, rais wangu ambaye nilikuwa namtegemea, diwani wangu kunisimamia, alitamka neno moja hivi ambalo lilinishangaza, lilinishtua mpaka lilinifanya mimi nishindwe.
Diwani yuko wapi? Diwani yuko wapi? Ngoja mama, diwani yuko wapi? Wakata gani?
Diwani wa Kashai ndio aliweza kutamka neno moja akasema hivi, haiwezekani mtu mmoja aweze kuangamiza watu wote hao.
Wakashai. Yuko wapi? CCM oye! No, sikiliza basi. Nataka ukiona nasema maneno unamwangalia na diwani mwenyewe. Ehe, mwambie.
Huyu hapa. Basi diwani alitamka neno moja, huyu hapa diwani wangu akatamka neno akasema, haiwezekani mtu mmoja aweze kuangamiza, sisi hatutakubaliana na hilo.
Huyu diwani. Ehe. Ehe.
Na mimi nikasema hivi, kwa sababu ameshakuwa matatizo, ameshakuwa mgogoro, yawezekana nikutane changamoto nikoswe pa kukimbilia, ninaomba mnihamishie kituo kingine ili mwanangu aweze kupata huduma. Diwani akakataa akasema hawawezi kunitoa pale kwenye kile kituo, lakini alikuwa ameshirikishwa mkuu wa wakunga na wauguzi Kagera, akasema hivi, nina mamlaka ya kuhamisha huyu mwanamke kumtoa kwenye hiki kituo kumweka kituo kingine. Diwani huyu akawa amekataa.
Diwani ndo akasema hivyo. Huyu diwani.
Huyu. Kwa hiyo nikajiuliza, huyu baba diwani wangu, huyu ndio diwani wangu.
Huyu baba huyu.
Sasa mimi kwangu mimi ikawa changamoto, nikajiuliza mwanangu nilimzaa kwa matatizo.
Basi ngoja ngoja. Baba diwani, unamhamishaje mpiga kura wako?
Mheshimiwa Katibu Mwenezi, umesema tumuogope Mungu. Watumishi wa serikali hawa ni watoto wa watu. Nakiri alipokea tatizo. Mimi ndiye muendesha kwa gari langu na mafuta yangu kumpeleka hospitali ya rufaa.
Hapana, sikupanda gari lako, sikupanda gari lako.
La pili, Mheshimiwa, la pili, katika shida hiyo bi mkubwa alipata shida ya mgogoro na mume wake. Hilo liko nje ya uwezo wangu. La tatu,
Sisi haya mambo ya familia sisi tunaongelea kwenye matibabu.
La tatu mheshimiwa, ili jambo analozungumza mama alizungumza kwamba ana shida. Tukaitisha mimi kikao na watumishi wa serikali. Tukatoa maelekezo kwamba tuna kituo cha afya kipya Mheshimiwa Rais amekijenga, tuna zahanati. Akatoa option kwamba atoe mojawapo aende kutibiwa.
Sasa ngoja. Ngoja basi, ngoja.
Ndio.
Haya. Huyu mama anataka achanjwe mtoto wake.
Ndio, ndio. Mheshimiwa mkuu, Mheshimiwa Katibu Mwenezi.
Sikiliza basi. Sikiliza. Huyu mama anataka mtoto wake. La pili, unataka nini kingine?
Nyingine shida yangu iko hivi pale tena sipaamini mimi, maana mwanangu sasa hivi amefikisha mwaka mmoja na miezi 4, na pia baada ya hayo yote
Haya, unataka uhamie kituo gani cha afya?
mimi nataka nihamie Zamzam.
Zamzam. Haya, diwani wa Zamzam yuko wapi?
Mheshimiwa, dakika moja.
Ngoja.
Please.
Ngoja basi.
Tulishapeleka hoja hiyo.
Ngoja basi. Haya, diwani. Huyu dada huyu ni dada yangu mimi.
Ndio. Ndio.
Dada wa Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Na kukabidhi leo.
Ndio.
Hakikisha nahamia kwako kituo cha Zamzam apate huduma za mtoto.
Ndio. Ndio. Sawa kabisa.
Sawa ndugu yangu? Kila laheri ndugu yangu.
Nimepokea mheshimiwa. Asante sana.
Haya. Haya, mzee wangu hapa. Asante kwa kuwasha tatuashen. Hapa hailali zege. Mpe maiki mzee hapa.
Nipe mic. Mheshimiwa ndugu Paulo Makonda, na kuomba sana unifikishie salamu zangu kwa rais. Mimi ni mstaafu, luteni mstaafu niliyepigana vita vya Kagera.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nimerudi, nina ardhi ya kijiji eka 3, nimedhulumiwa fidia milioni 30 miaka 18 na watoto ambao walikuwa hawana mama yao. Nilipostaafu alifariki na bado nachezewa wa kwangu na wapo Dar es Salaam, lakini dokumenti zipo Dodoma, zipo kwa Rais marehemu Magufuli alikuwa anataka kumaliza, zipo kwa huyu katibu wa sasa hivi wa mjini Bukoba wa wilaya alizichukua, yupo hapa, na nataka niongezee uondoke nazo hapa hizi nilizo nazo.
Hao watoto ni wa kwako? Wa wilaya. Huyu hapa, yuko wapi? Ndio. Haya baba, nipatie.
Basi asante.
Ah, sio sahau mimi. Asa katibu, simamie basi. Jamani, CCM oye. Naomba samshushe mikono tusikizane. Naomba mshushe mikono tusikizane. Jamani, naomba tusikizane basi. Mnakubali tusikizane? Naomba tusikizane. Nimesema tushushe mikono tusikizane. Sasa kama unataka wewe bado unang'ang'ana mzee. Eh? Nimesema tushushe au mimi naongelea mbali? Niombe jambo moja. Hapa tulipo hapa. Kesho siku gani? Kesho ni Ijumaa. Mimi niombe hivi. Wana Kagera, niombe jambo moja. Kwanza mzee wangu nisikize. Mimi na viongozi wenzangu wa chama tumefarijika sana sana. Ujio wenu huu na kusema kero mnazozipitia ni dalili tosha kwamba mnayo imani na Chama cha Mapinduzi. Kusingekuwa na imani manake msingekuja. Lakini la pili, niombe jambo moja. Hapa tulipo, naomba msikizane. Hapa tulipo kwa namna hii tutakanyagana na usiku umeshaingia na kibali cha mkutano kisha kwisha.
Tumetumia tu upendeleo wa mkuu wetu wa mkoa na ndugu yangu hapa OCD kwa sababu ya matatizo. Lakini matatizo haya yananyima amani, yananyima furaha, na wakati mwingine yanaweza kukupa hofu mpaka kupata magonjwa. Mimi niwaombe. Mheshimiwa RC, naomba uje. Mimi niwaombe jamani. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, najua una ratiba nyingi, lakini naomba hawa wananchi wasisikilizwe na mtu mwingine, wasikilize wewe mwenyewe. Na pale ofisini kwako hakikisha secretary anaelewa ya kwamba hawa ndio mabosi zetu. Msikilize mmoja baada ya mwingine. Na kwa sababu migogoro mingi hapa ni ya ardhi, waite watu wako wa ardhi wawepo. Nisikilize basi. Uwasikilize wanaohusu ardhi, barabara, kuna watu wa TBA, na sisi watu wa mkoa wanani wa taifa tungependa kuona rekodi. Na ngoja niwaambieni, Mheshimiwa Waziri wetu Mchengerwa ameweka utaratibu wa kila mwisho wa mwezi kutaka ripoti kwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya juu ya mambo matatu. Mojawapo ni la usikilizaji wa kero za wananchi. Kwa na mimi nitachungulia ripoti ya waziri wa TAMISEMI ya kwamba tarehe 9 niliyofika hapa Kagera, wananchi wangapi walifanya nini? Walisikilizwa. Na uzuri wa kiongozi wetu, anayo mamlaka ya kutatua kero kwa watu walioko chini yake. Lakini la pili, nimeomba watu wa TAKUKURU watashirikiana naye kuwafuatilia watu ambao wamesababisha migogoro wanaotajwa hapa, kama wamehama kwenda kwenye mikoa mingine, ili tuweze kuwafuatilia wasiendelee kuzalisha migogoro na kuumiza watu. Kwa maneno hayo, mimi naomba msikie mkuu wa mkoa mbele yangu awaambie lini mwende ofisini kwake, na mimi na watu wangu tutafuatilia. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, karibu.
Bukoba oye! Tusikilizane basi kidogo. Naomba nijibu swali la vanila. Vanila imekuwa changamoto kwa sababu soko letu la ndani lilikuwa na bei ya chini sana. Mama ambaye alichukua vanila zenu na hajawalipa anatakiwa sasa achukuliwe hatua za kisheria kwa sababu ahadi zake zimekuwa za uongo. Lakini sisi sasa kwa juhudi zetu kama mkoa tumepeleka sampo za vanila yetu sehemu mbili. Tunasubiria wafanye testi, wakikubali watakuja kununua hiyo vanila. Hilo la kwanza. La pili, wenye kero wote naomba Jumatatu saa 3 asubuhi njooni ofisini kwangu. Tutaweka viti na wataalamu wote watakuwepo na wanasheria wote watakuwepo. Tutasikiliza kero. Baada ya hapo, kuanzia Jumanne tutazunguka kata kwa kata. Tutatue kero zote. Asanteni sana.
CCM oye! Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa, nakushukuru sana.
Jamani, asanteni sana. Mkuu wa mkoa ameshasema wenye kero Jumatatu saa 3.